Hivi nauliza, Waislamu wangapi wako hapa? Jazakallah, jazakallah. Ndugu zetu wa Kristo wangapi? Haya, ndugu yangu ujambo, naomba nikusalimie wewe. Nisalimie bana brother. Maneno ya Mungu. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, unaitwa nani? Mwangi kuhana atia? Niĩ ndĩ wa kuma Nyĩrĩ, ndiũĩ umĩte kũ? Oh, ũrĩ wa Mũrang'a. One, na ithuĩ tũkĩte kũhunjia, no ũkorwo na kĩũria ũngĩũria. Mahunjia maya ũramaigua atĩa? Sawa sawa, basi we thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mahunjio macio. Etagwo Mwangi kuma Murang'a. Hebu nione tena mikono ya Wakristo. Wakristo. Oh, yale. Uko sawa? Oh, huyu hayuko sawa. Hayuko sawa hata kidogo. Na kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Kunaye? Hebu tena mikono ya Waislamu. Yaani wao wamesilimu, wengine wakaogopa ama ni aje, sijaelewa. Ndugu yangu wa mapanga na visu, habari gani? Napenda uje unisalimie. Hebu njoo kidogo, kuja tu. Na huyu wa mayai, kujeni mnisalimie. Njoo wa mayai, njoo unisalimie. Uende hata nikakula hiyo mayai yako yote. Hebu njoo unisalimie kwanza. Kuja. Wamekuwa waoga. Abdulkadir, nakupa nafasi dakika kama 10 hivi pia uweze kufikisha ujumbe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Allah anamjalia matokeo mazuri na anamruzuku katika njia asiyotarajia. Nitatoa kisa moja. Katika zama za Bani Israel kulikuwa na jamaa moja. Huyu jamaa alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa ni kijana, alikuwa anakaa katika nchi ya Syria. Huyu kijana siku moja akatoka kuelekea safari, akaelekea nchi inaitwa Baghdad, kwa sababu huyu kijana alikuwa anaenda kutafuta ilmu ya dini. Wakati huyu kijana anaenda kutafuta ilmu ya dini, akapatwa na njaa. Alipopatwa na njaa, akaona kuna matunda inaning'inia, matunda ya apple. Huyu kijana akachukua mawe, thumma rama bitufahatin kharij al-aswat, akapiga matunda moja ikaanguka chini, akakula nusu ya matunda. Nataka unifahamu. Alipokula nusu ya tunda, thumma tafakkar, huyu kijana akafikiri akasema, inna hadha laysa bihaqi, hii matunda ninakula sio haki yangu mimi. Basi akasema ni afadhali nimtafute mwenye shamba ili nimwombe msamaha kwa hii matunda ambayo nimekula, sio haki yangu. Wakati yuko kumtafuta huyu kijana akamkuta mwenye watchman ya kuchunga ile shamba. Huyu kijana akamwomba msamaha, akasema mimi nilikuwa katika safari yangu kuelekea Baghdad, lakini nilipatwa na njaa nikakula matunda katika matunda ya shamba yako. Ule watchman akasema kwamba inni la amliku laka samaha lianna bustana laysa bihaqi, akasema mimi similiki kukusamehe kwa sababu hii shamba sio yangu, afadhali nenda mtafute mwenye shamba muombe msamaha, mimi ni watchman ya kuchunga hii shamba. Basi huyu kijana moja kwa moja akaenda kumtafuta mzee mwenye shamba, akamkuta ule mzee mwenye shamba. Basi huyu kijana akamwomba msamaha, akasema mzee, mimi nilikuwa katika safari yangu nielekea katika nchi ya Baghdad, lakini kwa bahati mbaya nimepita ndani ya shamba yako, nikaona kuna tunda inaning'inia, nikapiga na mawe nikakula. Sasa nimekuja kukuomba msamaha kwa ile makosa nilifanya, nimekula tunda ambayo sio haki yangu. Mzee akamwambia kwamba mimi sitakusamehe mpaka siku ya Kiyama, Na utanieleza ni kwa nini ulikula matunda katika matunda ya shamba yangu, sitakusamehe. Lakini ule kijana akamnyenyekea ule mzee, akamshika ndevu, akamwambia, tafadhali mzee, unisamehe, nimefanya makosa, nimekula matunda katika matunda ya shamba yako. Lakini mzee katu alikataa, akamwambia kwamba mimi sitakusamehe mpaka siku ya Kiyama, lakini ukitaka nikusamehe, illa bishartin wahida, tekeleza sharti moja, mimi nitakusamehe. Sijui wazee kama tuko sawa ama tuko pamoja. Mzee akamwambia, ukitekeleza sharti moja nitakusamehe kwa ile makosa uliyofanya kwa kukula matunda katika matunda ya shamba yangu. Mzee kijana akamuuliza, nifanye nini unisamehe? Mzee akasema, antatazawaj biibnati, ukioa binti yangu nitakusamehe. Kijana alifurahi sana, akasema alhamdulillah, sasa tena nimepata mke wa bure, na mara kwanza nilikula matunda ya bure. Basi lakini mzee akamwambia, wa kaifa aghusuka fi ziwaji, nisikudanganye, binti wangu ana sifa kadha na kadha. Binti wangu ni kipofu haoni, ni bubu hazungumzi, ni kiziwi hasikii, na ni kilema hana mguu. Huyu binti yangu ukimwoa mimi nitakusamehe, lakini binti yangu huyu ni kipofu, ni kiziwi, ni bubu na hana mguu, anakaa kama kigingi ndani ya nyumba. Ukikubali kumwoa, basi mimi niko tayari kukusamehe dunia na akhera. Lakini huyu kijana kwa sababu ya kuogopa haramu, basi akasema mimi niko tayari kumwoa binti yako ambaye ni kipofu, kiziwi na kilema. Basi mzee akamwambia kama umekubali, njoo baada salatul maghrib. Punguza kidogo. Akasema kwamba njoo baada salatul maghrib, nitakuonesha binti yangu mahali atakuwa. Kijana akakuja baada salatul maghrib, mzee akamwambia ndio hiyo nyumba, ingia, huyo ni binti yangu, nimekuoza dunia na akhera. Kijana akasimama kwenye mlango akasema, jamani, sifa moja ya huyu binti ni kiziwi, hasikii, hata nikitoa salamu atanisikia namna gani? Akasema hizo, wacha tu nitoe salamu, labda kuna malaika wa Mwenyezi Mungu ataniitikia. Kijana akasimama kwenye mlango akatoa salamu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akasikia binti anamuitikia tena kwa fasaha, wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kijana akaingia ndani akaona binti ni mrembo kabisa na hana kasoro yoyote. Akasema kijana, fanadhartu ala wajhiha kabit'atil qamar, kiwango ambaye mwanamke ni mrembo ni kama nusu ya mwezi imewekwa ndani ya nyumba. Mashaallah. Kijana alipomwona anaona binti ni mrembo, hana kasoro yoyote, akamweleza ma qala abuka anki, nini baba yako alinieleza sifa tofauti na kuona naye. Baba yako alinieleza kwamba wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, wewe ni kilema, huna mguu. Kwa hivyo baba yako ni miongoni mwa wenye kusema uongo. Binti akasema ma kadhaba abi, baba yangu hajawahi kuzungumza uongo. Kila maneno alikwambia juu yangu yote ni kweli. Ama kipofu ambaye amekwambia kwamba mimi ni kipofu, sijai kuangalia mambo machafu isipokuwa ni kitabu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio, lakini baba yako alinieleza kwamba wewe ni bubu, uzungumzi. Akasema wewe ni kiziwi. Akasema ana bukma, mimi ni bubu, lianna lisani lam yantiq ila man yurdi Allah wa rasula, mimi mdomo wangu uzungumzi, ile kuzungumza nazungumza maneno ya kumridhisha na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na alinieleza kwamba wewe ni kilema, huna mguu. Akasema ni kweli, rijlaya lam yataharak ila fi baiti llahi taala, mguu wangu hautikisiki kuondoka kwa nyumba, ila ukiondoka unaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na inarudi. Hebu angalia mtu kama huyu anapata mwanamke ambaye hakutarajia katika maisha yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sio kwamba wewe ni Muislamu basi unajua kwamba mimi naitwa Abdi, mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Hassan, utaingia katika janna. Hapana, inatakana unafanya jitihada, kufanya bidii kama tunavyofanya hivi kwenye uwanja. Mtu kama ni mlevi anafanya madhambi makubwa makubwa na ni Muislamu, yakununa finari jahannam, utaingia katika moto. Usijidanganya kwamba mimi ni Muhammad, mimi ni Hassan. Kama wewe ni unafanya maasi utaingia katika moto wa jahannam. Thumma yadkhuluna aljannata, baada ya wewe kwenda motoni ndio utaingia katika janna. Fayaktabu ala jibaihim haulai utaqa Allahi minan nar, wataandikiwa kwenye uso yao Ya kwamba hawa Mwenyezi Mungu amewaokoa katika moto wa Jahannam, washaingia katika janna sayo. Illa rajula wahidan yamkuthu fiha alfa aman, wakati watu wote wameingia katika janna, atabakia mtu mmoja tu katika moto wa Jahannam. Huyu mtu atabakia ni mtu mmoja peke yake. Thumma yunadi ya Hanan ya Manan, atasema ya Hanan ya Manan alfa aman, muda wa miaka 1000. Hapo ndipo fayabatha Allahu ilayhi malakan fayaghusu fi nar fi talabihi mundu 50,000 aman, malaika Mwenyezi Mungu atatuma kwenda kumtoa katika moto wa Jahannam muda wa miaka 50,000. Hawa ni katika wale wanafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kwa hivyo natakana jamani, kama tunafanya kazi ya da'wa kama hii tuweze kushirikiana. Leo kama tungekuwa tunakaa nyumbani kwetu, hatungekuwa tunawapata wao wakaingia katika Uislamu. Na inshallah taala majina yao nimeshachukua, na inshallah taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kufundisha namna ya kusali, namna ya kutawadha, zote zitakuwa ni kazi. Waislamu tuinue mkono inshallah. Takbir. Haya, wasiokuwa Waislamu mkono juu. Yule ambaye anampenda Yesu ainue mkono juu. Yule ambaye anampenda Yesu, karibu ndugu yangu nisalamie. Sote lazima tunapendana hapa, sio kubishana na kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi. Mimi naitwa Abdikadir. Tunakukaribisha katika mkutano wetu katika njia ya kiheshima. Kwa hivyo naenda msalamie pia ule anataka kukusalimia. Salamia Mwangi, karibu keti.
Nilikuwa nimeongea naye hapo.
Mimi nataka kukusalimia, karibu tu ukiingia. Dakika moja tu. Ni mtu mzuri kabisa, mtu mwenye heshima yake. Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Tunaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu bila kutokana dini ya mtu. Uislamu hauruhusu la ikraha fi din. Kila mtu ana imani yake. Mpatie maiki. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Nimesahau unaitwa nani?
Nisema naitwa Mwangi.
Mwangi, karibu sana katika mkutano wetu. Mimi naitwa Sheikh Abdulkadir. Pia naona umeonaje mkutano wetu?
Nimefurahia sana.
Umefurahia sana. Pengine ungekuwa na maswali labda unaona Waislamu wanafanya ungetaka kujua maswali labda pengine Waislamu kwa nini wanafanya hii na hii, ama pengine kuna swali yoyote ambayo ungependa kujua, tunakufundisha kiasi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Swali yoyote uko nayo?
Kwa maswali sina lolote.
Haya.
Nimefurahia tu kusikiza mahubiri yenu.
Ndio. Ndio.
Okay.
Hauna maswali.
Sina maswali yoyote.
Wewe ni dini gani Bwana Mwangi?
Yangu ni ya Ukristo.
Ukristo. Dhehebu gani?
Presbyterian Church.
A Presbyterian Church of East Africa. Unaonaje ndugu yangu uwe Muislamu? Tunakukaribisha katika Uislamu. Vile wenzako wametangulia, wamekuwa Waislamu. Na mimi ningependelea. Kwanza una sura mzuri sana inapendeza uwe Muislamu.
Wacha hiyo tuongee baadaye. Sasa hii nataka tu kusikiza mahubiri yenu.
Ndio.
Nimeshukuru.
Wacha nikupatie mwalimu aweze kukueleza mengi ambaye atakueleza inshallah aweze kumsikiliza, kwa sababu Mwangi anasema yeye anataka kusikiliza.
Bwana Mwangi, niĩ ndakena gũkuona hau atĩ nĩwakinya hau. No niĩ o ũgĩthikagĩrĩria ũguo kũrĩ ũndũ ndĩrenda tũthome nawe. Kuna kitu nataka tusome, na lengo letu sio kuchambulia manini, ni kuelezana maneno ya Mungu. Kwa mfano, saa hii Mwangi umesema wewe ni Presbyterian, na tukirudi katika Biblia sidhani kuna Presbyterian iko ndani ya Biblia, hakuna. Lakini mimi nina imani wewe unamwamini Yesu. Mwangi, si ni kweli?
Wacha tuache hayo. Kawaida yangu huwa nikipata Waislamu wakihubiri mahali huwa sikosi. Hata hapa nimeona ninyi mnahubiri, nakuja tu kusikiza.
Ukweli. Sasa mimi nilikuwa nataka tu nikuoneshe moja tu, nikuoneshe Yesu mahala alikuwa anaishi, anaenda akiwa duniani. Basi hiyo nikisha kuonesha hiyo inatosha. Ile 16 Luka. Tena sio mara moja, ilikuwa ni desturi yake. Ile 16 Luka
Luka 4:16 inasema, Akaenda Nazareti,
inasema nini? Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Hiyo tu patia Bwana Mwangi. Desturi kamutuo ka Yesu kumagia tene, alikuwa anaingia ndani ya sinagogi. Na sijui wewe unaelewa vipi kuhusiana na hii sinagogi?
Unajua mimi kuongea ukweli kitu ya maana. Kanisa naenda, lakini mimi sijaokoka ama nini.
Unaenda tu.
Mimi nafuata.
Unafuata kwa sababu pale ndipo uliinukia ukienda kutoka katika utoto wako mpaka umekuwa mtu mzima, hapo ndipo ulikutilia na unaenda tu. Lakini wewe sio kwamba wewe ni ule mshiriki yule ambaye amekita mizizi, si ni ukweli?
Hapana, mimi ni mshiriki kabisa. Lakini kwa Biblia si ati naelewa sana.
Very good.
Kuongea na wewe.
So basi Biblia itueleze hiyo sinagogi ni nini, maana ndipo Yesu alikuwa akienda. Ukishajua hapo, wewe hata ukitaka kuelekea Presbyterian ni shauri yako, maadamu ushajua Yesu mahala alikuwa akienda. Letu ni kukufikishia ujumbe wa ma alaina ila albalaghu, ila albalaghu almubin. Haikuwa juu yetu isipokuwa kukufikishia ujumbe ulio wazi. Soma andiko.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, mpe maiki mzee wangu. Kumbe sinagogi ni nini?
Kitu wa Wayahudi,
Wayahudi ni kabila kama vile sisi wa Kenya, wa Tanzania. Wa Kenya wakiingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Waislamu,
Wayahudi wakiingia kwa msikiti, na Yesu naye alikuwa anaenda kwa msikiti, kumaanisha alikuwa nani?
Waislamu.
Hiyo ni, that is a fact. Tena hata maombi yake, maombi ya Bwana Yesu ilikuwa maombi ya Kiislamu. Sikiliza hiyo, Mathayo 26:36. Mathayo 26:36.
Mathayo
36.
26:36.
Hata mimi nilikuwa Mkristo kabisa. Mimi hata familia yangu Mwangi, familia yangu yote ni Wakristo. Tena mimi nimetoka katika nyumba ya mafadha. Wale unasikia Father Vincent Wambugu, kina Father Gatutha, watu wa kutoka Ulaya. Nimetoka ndani ya hiyo family mimi. Lakini mimi ni Muislamu. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Jesu akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtungunyĩka.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe na niĩ.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifurifuri,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana
akĩhoya akiuga, Awa, kũngĩhotekana gĩkombe gĩkĩ kĩnjeherere. Naona Mwangi, Yesu mwenyewe maombi yake anaomba uso wake ukiwa chini. Mimi nakubali na hauwezi kusema uongo. Kanisani hamfanyi hivyo, si ni ukweli? Hicho kitendo mnafanya gũtirĩ hau ũkĩaragia ma kanitha-inĩ mũtihoyaga ũguo. Jesu we mwenyewe tũkĩonio tuonagio ĩkĩrĩte ta ũrĩa njĩkĩrĩte nĩ makatima. Yaani ukimfuata Yesu Mwangi, hakuna siri, utakuwa Muislamu. Na sio Yesu tu, hata ukifuata wazee wako, ufuate nyũmba ya Mũmbi ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tondũ ndaigua ũyũ wa Mũrang'a nĩho Gĩkũyũ na Mũmbi matuĩkaga manjĩirie. Ũngĩbuata acio no ũtuĩkire Mũithĩramu. To ũngĩrora nyũmba ya Gĩkũyũ nginya kĩgongona-inĩ arũme maikaraga kando na aka kando. Thĩinĩ wa Ũithĩramu tũkoragwo ũguo, atumia kando na arũme kando, tũkĩhoya Ngai. Okorwo nĩ rĩrĩa kwagĩa kiangazi, kwaga kĩndũ gĩa kũrĩa, arũme Mathĩnjaga ng'ondu nĩ ũndũ wa Ngai, makahoya Ngai, magathaitha Ngai, mbura ĩkaura. Nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa mekaga ũguo nĩ Aithĩramu. Juzi kulikuwa na kiangazi Garissa, walifanya sala ya dharura ya kuomba mvua. Yaani ukiangalia hata Ukikuyu unapelekana na Uislamu. Na nĩkĩo niĩ ona ndiĩtĩkĩtie no ũkorwo ũrĩ Mũgĩkũyũ ũrabuata Ũgĩkũyũ ũcoke ũthiĩ kanitha. Hatirĩ. Mũgĩkũyũ ũrĩa ũrabuata Ũgĩkũyũ no atuĩkire Mũithĩramu. Mkikuyu yoyote ambaye anafuata Ukikuyu, labda awe Muislamu, hawezi enda kanisani. Na kama ninakosea, you can prove me wrong. So ukitaka uongofu Mwangi, hakuna njia ingine kwa kukimbilia ni katika Uislamu. Ukifuata Yesu utakuwa Muislamu. Wasemaje Mwangi, leo usilimu twende msikitini?
Hiyo ni ya siku nyingine.
Ni ya siku nyingine. Mimi na mimi nafurahia kusikia kwamba wewe hata kila wakati ukisikia mikutano hii huwa unaisikiza, na uendelee kusikiza mikutano yote insha Allah, na Mungu atakuonesha njia ya kweli na Mungu atakuongoza, au sio Waislamu? Kuna mtu ako na swali nje? Hebu nione Waislamu wangapi? Kwa shida. Hebu nione kaka zetu wa Kristo wangapi nje huko Ulaya. Brother huyu anapita huko, barikiwa sana. Ai Masai, sawa. Hebu njoo nisalimie na hiyo mkebe yako ya asali. Kuja nayo. Ama kuna mwenzako hapo? Naomba nimsalimie Masai hapa. Habari gani brother?
Sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Marco Loasa. Marco.
Marco. Msalimie huyu kijana anaitwa Saidi. Saidi, hapa kuna asali original kutoka, atatueleza imetoka wapi.
Karibu, karibu.
Karibu kidogo. Mark, hii asali yako imetoka pande gani?
Nimetoka side ya Namanga. Namanga.
Namanga.
Ya.
Kwa hivyo wewe uko katika boda ya Kenya na Tanzania.
Ndio.
Sote wa Kenya na mimi nilikuwa nikiuliza mambo ya Waislamu na nikagundua kumbe wewe Masai wewe ni Mkristo.
Ndio.
Unajua nimeshtuka.
Kwa nini?
Maana sikuacha Masai wakiwa Wakristo. Masai niliashaga hao wanafuata ile mila yao. Unaenda kanisa gani?
Lutheran.
Lutheran.
Ya.
Lutheran Church.
Ya.
Iko inapatikana Namanga huko.
Ndio iko ndani.
Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Sina swali lolote kwa sababu sikujipanga kwa maswali.
Hauna swali lolote.
Bana, nimepitia tu nikaona mahubiri yanaendelea, ikabidi niwasikilize.
Mahubiri yanaendelea. Sasa Lutheran, nani Marko, Yesu nampenda.
Ndio.
Yesu alikuwa anaenda kanisa kama wewe.
Enzi hiyo ya Yesu mimi sikujua akawa wanaenda kanisa, lakini kwa mahubiri venye nimesikia mahubiri na ndio maana nakawa nampenda Yesu.
Very good. Wewe unapenda Yesu. Hata sisi tunapenda Yesu sana. Na Yesu anasema hivi, msomaji 14:6 Yohana.
Mwalimu 14
6 Yohana. Ndio.
inasema hivi,
Masai hata na yeye anapenda Yesu. 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli, uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpatie Masai. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Na haki lazima
Na uzima. Wewe na mimi hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nani?
Yes.
Yesu akienda kanisani twende wapi?
Kanisa,
Akienda kwa msikiti twende wapi?
msikiti,
4:44 Luka.
Luka Mtakatifu 4:44.
4:44 Luka. Masai naye anasema yeye anapenda Yesu, tunasema engai na bo telebashili.
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Ehe, mpe. Kumbe Yesu alikuwa anahubiri wapi?
masinagogi ya Galilaya.
Unayajua masinagogi
Ndio.
ni nini?
Si alikuwa na hiyo ni kama dini yake.
Ehe, muoneshe nyuma ya Biblia masinagogi ni nini? Kama ulivyosema, kwanza wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa limejengwa miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Kanisa la kwanza liko Vatican City linaitwa St. Peter, linaongozwa na Baba Mtakatifu Francis, ndiye rais na kiongozi wa kanisa la St. Peters. Imejengwa miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Yesu akiwa duniani hakuna kanisa, kulikuwa na hiyo msikiti ambayo Wayahudi wanang'ang'ania kuchukua, inaitwa Baitul Muqaddas, na hawatawezana nayo. Soma andiko.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, mpatie maiki. Sinagogi kumbe ni nini?
Msikiti wa
Yeye Wayahudi kabila kama Wamasai wakiingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Waislamu,
Ina maana Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, alikuwa nani? Na wewe umesema umependa Yesu. Ikiwa unapenda Yesu, na wewe utakuwa nani?
Muislamu ama Mkristo. Ngoja acha nikwambie kweli.
Niambie ukweli.
Kwani ina maana sinagogi ni msikiti tu?
Sio mimi, Biblia hiyo ndio inasema.
Una penye Yesu alikuwa anaswali sinagogi, na sinagogi unasema ni msikiti.
Ndio. Sio mimi, Biblia ndio inasema.
Katai, ni Biblia, Biblia ninasema ni. Lakini venye sisi tumekulia dini yetu na mafunzo ya dini yetu, tukaona ya kwamba Mkristo, kuna Wakristo na kuna Waislamu, na sio sisi ndio tumekuwa wakati iko hizo dini zote mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umekulia Kiislamu na mimi ni Mkristo, sawa?
Mimi sikatai. Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini Yesu pia alikuwa nani?
Ndio.
Yule kichwa pale juu, pale juu alikuwa ni nani?
Kuonyesha Biblia ni ya Kiislamu tu ama
Kabisa. Yesu akikupa zawadi utachukua? Utachukua zawadi ya Yesu?
Lakini pia zawadi naenda ichukua.
3:11 Luka, tumpe zawadi ya Yesu.
3:11 Luka Mtakatifu 3:11
Ndio. Luka 3:11
Inasema, akawajibu akiwaambia,
inasema nini? Yesu anajibu anasema,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe. Unajua kanzu ni gani?
Si kazi hiyo yenye unavaa
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja.
Uko tayari nikupe?
Nipe
Nikikupaa ukivaa watu watasema umekuwa nani?
ni Muislamu
Kwa hivyo wewe uko tayari kuwa nani?
bado siko tayari saa hii.
Hauko tayari kuwa Muislamu bado. Sikiliza Yesu anasema nini? Kitabu cha Mathayo, Mathayo 5:25.
Mathayo 5:25.
Masai bado hayuko tayari kuwa Muislamu.
Hataki kusema engai nabo.
Anataka abaki kusema Mungu ni watatu. Peleka chini.
Patana na mshitaki wako upesi,
Yesu anasema muelewane na mshtaki wako upesi,
wakati upo pamoja naye njiani,
wakati uko pamoja naye njiani
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari gerezani.
na kadhi ukatupa wapi? Mpe. Masai, unajua kadhi? Kadhi unamjua?
Sio nieleze.
Hata ukienda hapa kotini, law court ya Isiolo, utakuta kuna koti inaitwa Kadhi's Court. Hiyo ni koti ya kina nani? Ya Waislamu. Na Yesu anasema tuelewane kabla ya kwenda kwa hiyo koti. Ila maana wakati wa Yesu koti ilikuwa ya kina nani? Masai. Wewe kwanza, wewe unajua wale wazee wetu wa Kimasai wakati wanaomba Mungu walichanganyika wanaume na wanawake.
Pana.
Ilikuwa wanaume wanakaa nini na wanawake, lakini kanisani mnafanya nini?
Kando. Kando. Tunachanganyikana.
Ila maana mnapiga, hata mnapiga wale wazee wenu. Biblia inasema nini? 12:12 kitabu cha Zakaria. Yaani nyinyi mnachanganyikana wa mahindi na hali ya kuwa wazee wenu ilikuwa ni wanaume kando, wanawake kando.
Zakaria,
Sasa mlitoka huko mnachanganyikana, mumeharibu maneno.
na nchi itaomba kila jamaa peke yake,
Kila jamaa peke yake,
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathanaeli peke yao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake
ndio ndio, na wake zao ndio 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 ndio, jamaa zote duniani na nini
Vizuri.
Inasema wanawake peke yao na wanaume wakati wanamuomba nani?
Peke yao. Mwenyezi Mungu.
Lakini nyinyi mnachanganyikana na kama mahindi na nini, inakuwa hatari hiyo.
Nakuwa kitu kimoja.
Ndio moto unawaka, unasikia moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Si kumbe sio Yesu, ni nyinyi mnaasha. Sasa positive na negative zikipatana, unatarajia nini? Si ni moto tu.
Short.
Hiyo ni shoti itawaka. Mimi naomba Masai tuonane kesho, maana wakati unakaribia wa magharibi. Kwa hayo machache, rabbana takabal minna ila kanta samia alim wa tub alaina ila kanta thawabu rahim.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie amani katika nchi yetu ya Kenya. Kila mwenye kuvunja amani ya nchi, Mwenyezi Mungu ampeleke mbali.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu abariki Waislamu wa Isiolo pamoja na Uislamu.
Amin.
Yule ambaye ana maradhi katika mkutano huu, Mwenyezi Mungu amponye.
Amin. Amin.
Ikiwa ni vijana wanatafuta kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kazi.
Amin.
Wale ambao wanasoma, Allah awape elimu ya manufaa itakayowafaidi hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupataneni kesho Mungu akipenda.